Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinatangaza kuwepo kwa maandamano ya amani katika mkoa wa Dar es Salaam siku ya tarehe 24 Januari 2023, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila naye anatangaza kuwepo kwa usafi utakaofanywa na wanajeshi siku ya tarehe 23 hadi tarehe 24. Usafi huo ambao utafanywa na wanajeshi wasiopungua 5,000, polisi wasiopungua 3,000 pamoja na kikosi cha Field Force Unit ambao wote watakuwa wanashirikiana na vyombo vingine vya dola kufanya usafi katika maeneo ya wilaya zote tano za Dar es Salaam. Ratiba zimegongana, ratiba ya usafi pamoja na ratiba ya maandamano. CHADEMA wamepanga kuandamana kwa ajili ya kutaka kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi ambayo itasimamia uchaguzi kwa haki. Lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yeye amelenga kujikinga na janga la kipindupindu ambalo hilo analiepuka kwani tayari limeshaonekana katika mikoa mingine, na hivyo amepanga kufanya usafi katika wilaya zote tano kwa ajili ya kujihami na kujikinga dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu. Ratiba hizi zimegongana na hivyo imekuwa ni kama changamoto kwa wale ambao wamepanga kuandamana, kwani ambao watakuwa wanafanya usafi ni wanajeshi.
Tunawataka wananchi wajue wana jukumu la kubeba mzigo huu kwa mikono yao na miguu yao.
Na je, maandamano yao wana wasiwasi yanaweza yakawa hayaingiliwi au la?
Tutaingia barabarani, sio kufanya vurugu.
Lakini kwa sababu wamesema ni maandamano ya amani, huenda inaweza ikawezekana ratiba zote zikaenda kwa pamoja, japo swala hili limekuwa likiwafurahisha baadhi ya watu na wengine wakiwa wanauliza hao watu watakaoandamana, je, watakuwa ni Watanzania au wamekodi kutoka Somalia?
Tutaandamana kwa mamia na maelfu, hatua kwa hatua, hadi siku serikali itakapojua kwamba kilio hiki sio cha Chadema wala kilio hiki sio cha kamati kuu ya Chadema.
Hii ni kutokana na hofu ambayo watu wanaipata kutokana na usafi ambao utafanywa na wanajeshi.
Kilio cha gharama ya maisha, kilio cha mifumo huru ya uchaguzi, ni kilio cha Watanzania wote wa makabila yote, wa dini zote, wa jinsia zote.
Hii ni Black Verse kutoka Billionaire TV na mimi ni Mind Billion. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Billionaire TV.
Uongo kweli jamani?